Tuko hapa shule ya msingi Palaka. Ni shule ambayo tumekuwa tukifanya kazi nayo kwa shughuli mbalimbali, hususan masuala ya elimu, na moja ya kitu ambacho tumekifanya ni kama choo, ujenzi wa choo hiki cha mfano kwa wasichana. Lengo kubwa la kujenga hiki choo cha mfano nimekuja baada ya kuona kwamba wasichana hasa wanapokuwa katika kipindi cha hedhi inakuwa ni kikwazo kikubwa sana kulingana na mazingira yaliyokuwepo kabla ya ujenzi wa hiki choo. Wengi wao walikuwa wanapata shida namna ya kujisitiri na wanalazimika wakati mwingine kuomba ruhusa kwenda nyumbani na kukatisha masomo. Hii inawaathiri hata katika utendaji na katika performance yao kwa upande wa masomo. Kama unaweza ukaona vile vyoo ndio vya zamani vile, viangalie vile. Kile kilichowekwa makuti kile ndio choo kilichokuwa kinatumika awali kabla ya ujenzi wa hiki. Sasa unaweza ukakiona namna gani kwanza kilivyo kidogo, kama ulivyosikia kuna wasichana zaidi ya 100 katika shule hii, na inakuwa ni vigumu licha ya kwamba ni kidogo, matundu ni machache, lakini hata jinsi kilivyojengwa hakiko rafiki sana katika kumstiri msichana anapokuwa katika kipindi cha hedhi. Kwa hiyo tulivyokuja hapa, walimu walituomba pamoja na jamii kuona namna gani tunaweza kuwasaidia watoto wa kike katika kujisitiri katika swala hili la maswala ya hedhi kwa kujenga choo cha mfano. Na shule hii unavyoiona ni kwamba shule ya siku nyingi imejengwa mwaka 1968 na tangu ianze kuoperate kipindi hicho mpaka sasa hivi majengo yake unaona jinsi ambavyo yamekaa, lakini na vyoo ambavyo vilikuwa vikitumika kwa nyakati zile mpaka sasa. Kwa hiyo tumefanya hilo kwa ajili ya kuonyesha mfano ili wadau wengine waweze kuona, serikali waweze kuona pia namna gani tunaweza kuwasaidia watoto wetu wa kike, lakini pia na watoto wengine wa kiume mashuleni ili waweze kuwa na mazingira rafiki kwa ajili ya kuweza kupata elimu yao ya msingi, lakini na mpaka hata elimu ya sekondari pia. Mpaka sasa, kwa sababu hiki choo tunatarajia sio kujenga choo tu, lakini pia na incinerator. Incinerator ni kile tanuru la kuweza kuchomea pads baada ya kutumika wakati wa hedhi. Hilo nalo pia tutaweza kulifanya na liko mbioni, lakini ujenzi huu mpaka sasa hivi umegharimu takriban milioni 50 na kadirio la budget ni milioni 54.
Tunashukuru shirika la Plan Tanzania kwa msaada wao wa kutengenezea vyoo vya kisasa vya wasichana vyenye matundu 9 na vyumba viwili vya dharura kwa wasichana. Ujenzi huu ukikamilika, tutakuwa hatuna upungufu wa vyoo vya wasichana, maanake tundu moja itakuwa inahudumia wasichana 17 badala ya 20. Kamati ya shule, wazazi kwa kushirikiana na serikali ya kijiji imeupokea mradi huu kwa furaha kubwa, kwani wanafunzi wengi walikuwa wanakwenda kujisaidia majumbani na vichakani kutokana na uchakavu wa vyoo. Matundu ya vyoo ya wavulana ni chakavu, hivyo nao wanajisikia wanyonge kuendelea kujisaidia kwenye vyoo chakavu. Uchakavu wa majengo, mvua zinaponyesha watoto hunyeshewa madarasani.
Kimsingi kabisa tunashukuru kwa kupata hiki choo, lakini pia kama taarifa yetu ilivyoongea tumepata choo cha wasichana, lakini wavulana bado tuna changamoto, tofali ndio zapo tumepiga kwa ajili hiyo. Bado pia madarasa yetu sio mazuri, naye yamechakaa chakaa, lakini pia tuna upungufu wa nyumba za walimu. Maeneo yetu ni chakavu kidogo, lakini uongo, kuna miradi miwili mitatu ambayo inatekelezeka zikiwemo kilimo kama hivyo mikorosho na nazi, lakini bado maendeleo ya shule sio mazuri sana kiujumla. Kwa hiyo bado tuna uhaba wa vitendea kazi na mashuleni kwenyewe. Walimu wana changamoto ndogo ndogo kama chaki, vitabu na vinginevyo. Lakini pia na sisi kama kamati tupo katika kusaidiana na ma-CV kuibua haya na mengine na mengineyo.
Nashukuru kwa msaada huu tuliopata kutokana na shirika la Plani. Na pili, nashukuru viongozi wote walioshiriki kujumuika katika hali hii, lakini ningeomba zaidi tusishie hapo. Kulingana na hali ya elimu mwanafunzi anataka akae sehemu kidogo.
Ambaye ilotulia, hata lile anayoelezwa anaweza akalielewa. Lakini wapo kwa hali yetu tuliokuwa nayo hii na majengo yetu hapa alipo, hata mwalimu kama anafundisha, basi mvua anaponyesha, basi mwanafunzi huacha lile, basi itabidi labda anyanyuke asogee kwa kukwepa mvua. Kwa hiyo hali ile inamsababisha kumnyong'onyesha mwanafunzi, uelewa wake unaweza kawa mchache kulingana hata na juhudi za mwalimu anazozifanya ikawa sawa na sifuri. Nadhani kama tungelikuwa kidogo hali iko nzuri katika majengo yetu, basi nadhani labda kidogo mwelekeo wa ufaulu ungezidi zaidi, hata kielimu tungekuwa tungetoa wataalamu zaidi zaidi. Kwa hiyo nachoomba hilo tuliangalie, ili tusije tukafikia hatua tukabaki na choo chenye ubora lakini majengo akawa hakuna.